Akizungumza na wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali ikiwa ni mwendelezo wa utoaji wa elimu kwa mikoa yote ya Zanzibar kuhusu marekebisho ya sheria mpya, Rajabu amesema iwapo watakuwa makini kuisoma na kutoa mapendekezo yao kutarahisisha utatuzi wa changamoto zinazowakabili. Amesema licha ya hatua hiyo ni vyema wanaasasi kuacha tamaa ya kutumia fedha za miradi kinyume na utaratibu na badala yake kufuata sheria na miongozo ya matumizi ya fedha hizo kwa lengo lililokusudiwa.
Kumkwaza kwa sababu ulijitengezea wewe mwenyewe binafsi. Maana tutengeze sheria zitakazoenda kugusa watu wote, zitakazokuwa zina manufaa kwa taasisi yenyewe, lakini pia zitakazokuwa zina manufaa kwa ajili ya nchi yetu. Nafikiri ndio jambo ambalo nimesema nije niliseme kwa sababu taasisi uhakika ipo. Sasa tuacheni ule ujanja ujanja. Maana taasisi ambazo zinasajiliwa kwa ajili ya manufaa ya watu lazima ziwepo kwa ajili ya kwenda kusaidia watu. Zisiwe taasisi za watu mfukoni, pene kimetokea cha kutokea mambo ya misaada na vitu vingine ziwe zinatumika. Kuwe na taasisi ambayo inakwenda kugusa hasa kwenye yale malengo yote ambayo yamekusudiwa.
Akitoa mada ya sheria mpya, mkurugenzi wa kituo cha huduma za sheria Zanzibar, Harus Miraji Mpatani, amesema lengo kuu la sheria hiyo ni kuandaa mazingira bora kwa asasi hizo ili kufanya kazi kwa ufanisi.
Hii sera ambayo ninaiwasilisha ya mwaka 2009 ina malengo. Serikali imeweka malengo ya hii sera. Kwa hivyo lengo kuu la sera hii ni kuandaa mazingira bora kwa jumuiya zisizo za kiserikali ili ziweze kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuleta mabadiliko ya kijamii na katika kukuza maendeleo ya nchi yetu.
Wakitoa maoni yao, wana asasi zisizo za kiserikali mkoa wa Kaskazini Unguja wamewaomba kuweka wazi vipengele vya rasimu ya sheria hiyo ili kuwezesha kuvijadili na kutoa mapendekezo yao.
Migogoro ya ardhi ipatiwe mahakama yake, lakini kwa nini mambo ya udhalilishaji yasipatiwe mahakama maalumu yakaendeshwa siku moja mbili yakaisha?
800,000. Siku ya siku unakuja kufanya hesabu kwa kumlilia jamaa, unamlilia kwa kumlilia, anakuambia utoe 600,000. Sasa kuna utofauti kwa hizi jumuiya, kuna ambao zinapata miradi mikubwa.
Sisi wenyewe tungejiongeza kwanza kwa muda mfupi tukaipitia sera, na kwa sababu hiyo sera yenyewe zipo frame nyingi tu ambazo watu wameshatengeneza, wameshatoa, wadau wengi sana wameshatoa mapendekezo. Kwa mfano Zanzibar, wangoza wanajua. Kwa mfano tukichukua kama ile, tukipitia kidogo na tukifanyia nani kidogo, ili sasa tuanze na ile sera tuimalizie haraka haraka, baadaye ndio tuje kwenye hii sheria.
Amezishauri asasi hizo kuipitia tena rasimu hiyo ili kubaini maoni yao yatapewa nafasi kabla ya kupitishwa katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Pasco Godfrey, ZCTV Habari.